Waziri Mkuu Kassim Majaliwa amesema serikali ya awamu ya sita inayoongozwa na Rais Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan imedhamiria kuhakikisha kuwa rasilimali za nchi zinachangia katika kuinua uchumi wa Tanzania. Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan anaahidi kuendelea kuchukua hatua madhubuti katika kulinda na kuendeleza rasilimali hizi ili ziweze kuwanufaisha na kuwaletea maendeleo Watanzania wote. Waziri Mkuu ameyasema hayo leo Jumatano Septemba 22 baada ya kuzindua maonyesho ya 4 ya teknolojia na uwekezaji kwenye sekta ya madini mkoani Geita. Amesema maonyesho hayo yamekuwa na manufaa makubwa katika kuhamasisha wananchi kujihusisha na shughuli za madini.
Mheshimiwa Rais anawapongeza sana wadau wote mlioshiriki kwenye maonyesho haya ya madini, lakini pia anatambua kwamba madini ndio uchumi wa taifa hili, na pia anajua kuwa Geita ni mkoa kiongozi wa uzalishaji wa madini ya dhahabu, na kwa hiyo anawaombea sana wale wote mnaoshiriki kwenye uchimbaji, wachimbaji wadogo, wachimbaji wa kati na makampuni yanayochimba dhahabu, muendelee kuchimba madini hii ili iendelee kuwa ndio chimbuko la uchumi wa nchi yetu, na mkakati wa sasa wa kuongeza uchumi wa mtu mmoja mmoja, ahadi hiyo ambayo ameitoa Mheshimiwa Rais itimie. Mheshimiwa Rais anawaahidi kuendelea kuchukua hatua madhubuti katika kulinda na kuendeleza rasilimali hizi ili ziweze kuwanufaisha na kuwaletea maendeleo wa Tanzania wote. Serikali ya awamu ya sita inayoongozwa na yeye Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan itaendelea kufanya maboresho na marekebisho ya baadhi ya kanuni na taratibu zinazosimamia uchimbaji na biashara nzima ya madini. Hapa lengo ni kuwezesha wananchi na wadau mbalimbali kushiriki ipasavyo katika uchumi wa madini na kuongeza uwekezaji.
Kwa upande wake, Waziri wa Madini Doto Biteko amesema Wizara ya Madini itaendelea kusimamia biashara ya madini nchini ili kuhakikisha ndoto ya Rais Samia Suluhu kutaka kuona Tanzania inakuwa kitovu kikubwa cha biashara ya madini inatimia.
Naomba nikuhakikishie kwamba Wizara ya Madini kwa kushirikiana na viongozi wenzetu mikoani, wakuu wa mikoa na wakuu wa wilaya, tutasimamia biashara ya madini hapa nchini, na ile ndoto ya Mheshimiwa Rais wetu mama yetu Samia Suluhu Hassan ya kuifanya Tanzania kuwa habu ya biashara Afrika itawezekana kwa kushirikiana na viongozi hao.
Naye Rais wa Muungano wa Wachimbaji Wadogo Tanzania, John Mbina, ameipongeza serikali kwa namna inavyosimamia ukuaji wa sekta ya madini nchini. Wachimbaji wadogo wameendelea kuleta mapinduzi ya kikodi. Mwaka jana walichangia shilingi bilioni 180. Hii inaashiria kwamba siku moja wachimbaji wadogo watasogea na kuwa wachimbaji wakubwa. Awali Waziri Mkuu alitembelea kiwanda cha kusafisha madini ya dhahabu cha Geita kinachomilikiwa na Mtanzania kilichopo eneo la Bomba Mbili, ambapo amesema kuwa serikali itafanya jitihada ili kuhakikisha kuwa hicho kiwanda kinafanya kazi kama ilivyokusudiwa. Naye afisa mtendaji mkuu wa GGR Sara ametumia fursa hiyo kushukuru serikali pamoja na Wizara ya Madini kwa ushirikiano inaompa katika kuhakikisha uwekezaji huo unafanyika. Amesema kiwanda hicho kitasafirisha dhahabu kwa kiwango cha kimataifa na itauzwa katika masoko mbalimbali duniani. Nikiripoti kutoka viwanja vya Bomba Mbili katika uzinduzi wa maonyesho ya 4 ya teknolojia na uwekezaji kwenye sekta ya madini mkoani Geita. Maonyesho hayo yamezinduliwa na Waziri Mkuu Kassim Majaliwa. Mohab TV, Geita.